Tujiondoe katika matatizo tulionayo haswa yatakayokujia kupitia taarifa hii ifuatayo, ambayo makali ya kiangazi yakiendelea kuwaathiri wakazi kwenye kaunti 23 nchini. Hali ni mbaya hata zaidi kwenye kaunti ya Turkana, kwani wengi wameanza kudhoofika kiafya kwa kukosa chakula, huku wahisani wakiendelea kumiminika kutoa msaada, japo baadhi wanasema wanashindwa kuwafikia walioathirika zaidi kutokana na ukubwa wa kijiografia wa kaunti hiyo na muundo msingi duni. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Kutan ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Hii ndiyo taswira kamili kwenye kaunti hii ya Turkana. Wanakijiji hawa wanaonekana kupoteza matumaini kwa kukosa chakula. Hali si hali hapa, kwani baadhi wamedhoofika hadi kiwango cha kushindwa kutembea. Hiki ni kijiji cha Kangalita kwenye kaunti ndogo ya Loima. Wakazi wanakula matunda ya mwituni maarufu engol ili angalau kudanganya tumbo ili waendelee kuishi, jinsi unavyotazama mama huyu akitafuna tunda hili. Wahisani wengi wanaoleta msaada hawawafikii kutokana na umbali. Mkurugenzi wa kituo kimoja cha redio ya jamii kwenye kaunti hii ya Turkana, Mike Kalonda, kwa huruma aliwaonyesha ukarimu wanakijiji hawa pamoja na watoto hawa ambao wamekonda na kudhoofika kwa kuwaletea msaada huu wa chakula.
If we do not change who we are as country, as Kenyans, then our people are going to continue to suffer. It is a sacrifice. You have to deny yourself something to make sure that the country is bigger than you, than the individual. Don't just fill your pocket with government money and forget about these people sitting here. We started this program about two days ago, and we'll continue tomorrow. Our target is to reach about 2,000 to 3,000 homes because the situation is bad.
Wakazi nao wanaeleza jinsi wanavyoathirika.
Hapa kweli, hapa Kakalele wazee wameumia na wamama na watoto wale wadogo kuanzia miaka 10 mpaka 5 ambaye ako na njaa sana, hata maji ako mbali na hawa ambaya tunakuwa na njaa sana, tumeumia. Wale wengine wamekaa ndani wa manyumba wameshinda hata kuongea, wengine wale wanatembea wanashindwa hata kupatia mali wanapata chakula. Ni kama tumekaa kama wanyama wa pori kwa sababu tumesahaulika hapa Kakalele.
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amesema kuwa chakula kinachosambazwa na serikali akiitawatosha wakazi na kusisitiza hali inazidi kuwa mbaya zaidi iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa.
Tuko sasa kwa mahali tunaita red alert, na tumepeana ujumbe huu kwa serikali yetu ya Kenya. Tumepeana ujumbe huu kwa rais wetu William Samoei Ruto, na kuna chakula inaanza kukuja kidogo, lakini tunataka kusema hivi, shida ya njaa ambayo iko Turkana sasa hivi, in the next few weeks or even a month, watu wetu wataanza kufa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo tunauliza organization zote ambazo zinahusika na mambo ya humanitarian aid, tafadhali mkuje kwa haraka.
Kama njia mojawapo ya kuwakwamua wakongwe kutokana na hali hii, shirika la Helpage International likishirikiana na lile la HME Aito kupitia mradi wa Global Emergency Funds Response limezindua mradi wa kuwapa wakongwe pesa kupitia simu za rununu kwa miezi 9 kwenye kaunti ya Turkana na Marsabit, ambapo watu 1692 wanatarajiwa kunufaika kwa kupokea shilingi 2000 kwa mwezi.
So the cash transfer will commence as of this month, October, and it will run till next year, June 2023. The cash transfer will be implemented through M-Pesa cash transfers. And we will do continuous monitoring after every disbursement. Then we monitor, we revisit the older persons to measure, to see whether there is any impact we can see, and also address any challenges arising.
Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Mike Ekutan.
Naam, tunatumai hakuna atakayekufa kutokana na njaa na tuna